Asifiwe.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia amani, najisikia utulivu kwa ajili ya jina la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Naona umekuja na iPad, ina maana kwamba una neno.
Yes, nina ujumbe.
Ana mzigo.
Tunakusikiliza mtumishi wa Mungu.
Yes, nafahamika kwa jina la Pastor Sitta Richard Majani.
Naam.
Ni mtumishi wa neno la Mungu kutoka kanisa la Blood and Water of Jesus Ministries, Kivule, maeneo ya Frame 10, ambalo kwa kifupi ni Bawoji Ministries. Nina ujumbe tu kidogo kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wenzangu na watu wote duniani kote ambako TV hii inafika na media hii inafika.
Naam.
Ujumbe kwa ufupi sana ni kwa habari ya mazingatio ya mwaka 2025 ili kuweza kufanikiwa.
Naam.
Tunajua watu wengi sana huwa wanautamania mwaka unapoanza na wanakuwa wanatamani kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yao, na wengi kinachotufanya tushangilie ni kuona kwamba zile goals ambazo tumeset tukitarajia kwamba zitakwenda kutimia, lakini pia tukiwa tunajua kwamba kuna goals ambazo tuliset kwa mwaka uliopita ambazo yamkini hazikutimia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo tunakuwa tuna focus sasa kwa mwaka ambao ni mpya.
Kwa mwaka unaofuata.
Sasa nimeona hili neno litafaa kwa kipindi hiki cha mwanzoni mwa mwaka, mwaka huu wa 2025, nikasema hata nipate ujumbe kwa ajili ya kuzungumza na watu.
Naam.
Sasa namba moja, kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia kama vijana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwaka 2025 unakuwa ni mwaka wa kufanikiwa ni kukaa karibu na asili, to connect to the source au kwenye nature. Unajua tukizungumza kukaa katika asili, maana yake ni kwamba Mungu wetu ndiye asili yetu. Kuna mambo matatu ambayo natamani watu wa Tanzania na vijana wote duniani kote waweze kujua ni kwamba katika maisha ya mwanadamu, especially sisi tunaomwamini Yesu Kristo, ni kwamba Mungu ndiye asili yetu, na kuna asili ya vitu vitatu katika maisha ya hapa duniani.
Naam. Naam.
Kuna viumbe wa majini ambao asili yao ni maji, lakini vyote Mungu ndo aliyeviumba, lakini Mungu akaviwekea asili yake ambao ni maji. Na kuna viumbe vya ambao ni mimea ambavyo asili yake inakuwa ni udongo. Lakini sisi wanadamu asili yetu ni Mungu. Tunapozungumza kwa maji na mimea, mimea kwa udongo, udongo hata ikitokea udongo hauhitaji mmea ili uendelee kuwa udongo, lakini mmea unahitaji udongo.
Ila mmea ndio unahitaji udongo.
Yes. Maji hayamhitaji samaki ili aendelee kuwa maji, ila samaki anahitaji maji ili aendelee kuwa maji, kuwa samaki.
Samaki anahitaji maji ili kwa samaki.
Na sisi Mungu ni asili yetu. Kwa Mungu hahitaji mwanadamu ili aendelee kuwa Mungu, lakini sisi tunamhitaji Mungu.
Naam.
Manake sisi ili tuweze kustawi tunahitaji kukaa kwenye source. Hiyo ni namba moja.
Naam.
Kwa mwanadamu yoyote ukiona amefanikiwa ni kwamba amekaa karibu na asili yake. Akikaa nje ya asili, kufanikiwa kwake kunakuwa kudogo. Na isitoshe tu nikwambie kwamba kwa sisi kufa kuna kufa kwa aina mbili. Kuna kufa kimwili na kuna kufa kiroho. Mtu yoyote ambaye anakuwa yuko mbali na Mungu wake anahesabika ni mtu ambaye ni walking dead, ni mtu anayetembea akiwa amekufa. Kwa sababu neno kufa ni mnyambuliko wa neno kufarakanishwa, kutenganishwa. Kwa mtu ukisikia amekufa, manake ametoka, ametenganishwa na asili yake. Kwa mfano hata mwili ni asili, ni moja kati ya asili katika uhai wa mwanadamu.
Naam.
Kwa hiyo mtu anapotenganishwa, mtu ni roho. Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya mwili. Kwa inapotokea mtu ametenganishwa na mwili, manake ametengana na asili yake, ndio tunaita kafa. Kufa ni kufarakanishwa. Kwa hiyo mwanadamu anapojitenga na asili yake ambayo ni Mungu, tunamuita amekufa, manake amefarakanishwa. Hiyo ndio maana kubwa ya kufa. Kwa ili mwanadamu aweze kustawi sana, anahitaji kukaa na asili yake ambayo ni Mungu. Hiyo namba moja. Namba mbili, tunahitaji kutengeneza mfumo. 2025 tunahitaji kuwa na mfumo. Mfumo kwa Kiingereza wanaita system.
System, yeah.
Yes. Mfumo ni nini? Watu wengi wanasema mfumo lakini hawajui nini maana ya mfumo. Maana kamili na maana thabiti ya mfumo ama ya system ni Ni kutengeneza kitu ambacho kitakufanyia kazi wewe ukiwa haupo au ukiwa hauwezi. Umenielewa vizuri? Kwa mfano leo kwenye mitandao ya simu, unaweza ukapiga simu ukaambiwa namba unayopiga haipatikani. Hakuna mtu pale anayekwambia namba unayopiga haipatikani.
Oh, haipatikani, ni system inakwambia.
Yes. Ni mfumo. Manake wao wanaweza kuwa wameenda kupumzika, lakini mfumo unaendelea kuwafanyia kazi.
Naam.
Mfumo ni utaratibu wa kuandaa kitu ama watu wakufanyie kazi wewe ukiwa hauwezi kufanya kazi au haupo au umekufa.
Haupo.
Asilimia kubwa sisi vijana especially wa Kiafrika hatujui namna ya kutengeneza mifumo. Tuna hata kwenye biashara, kwenye kila eneo. Yaani nawaambiaga watu, ukiona biashara yako inakutaka uwepo wewe tu, maana yake hii biashara bado umeitengeneza katika umaskini. Lakini biashara ya aina yoyote ukitaka iwe na maendeleo, unatakiwa iwe itengenezwe katika hali ya mfumo, kwamba hata ikitokea umesafiri, ikitokea unaumwa, ikitokea hauwezi, umezeeka, bado biashara inaweza kujiendeleza.
Bado iendelee. Naam.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin, amin.
Kwa hiyo vijana wengi wanatakiwa kuanza kuseti mifumo. Dunia tulio nayo sasa hivi ni dunia ya kimfumo, lakini nizungumze tu kwamba Mungu wetu ndiye mwanzilishi wa mfumo, watu wa Mungu.
Naam, naam.
Yaani nawaambiaga watu, ukiona unaomba eti Mungu aje abariki chakula chako, alafu Mungu akatoka kwenye kiti chake cha enzi akashuka kuja kukubarikia chips mayai unayokula Mbagala Kizuiani au mahali fulani, anaulizwa na malaika unaenda wapi? Anasema ninaenda kumbarikia madevu chips mayai Mbagala.
Naenda kubariki chips. Yeah, chips mayai yake.
Inakuwa si kweli, yani sio Mungu.
Haiwezekani hiyo.
Mungu is a God of system. Yeye ndo mwanzilishi wa system, ana malaika maelfu na mamilioni ya malaika ambao wao wanafanya kazi yake. Kwa unapomuomba Mungu, malaika wanaenda wanafanya ile kazi kwa uwepo wa Mungu. Kwa mfano, tuna kazi ambazo tunaziona kwa macho ambazo Dr. Samia Suluhu amezifanya. Lakini huwezi ukaniambia kwamba Samia Suluhu anapojenga barabara kwamba ni yeye anaenda kumwaga mfuko wa simenti, kuchanganya zege, anasimamia mafundi.
Anaenda pale kuchanganya zege pale.
No, yeye anakuwa yuko Ikulu na anaendelea na mambo mengine. System yake ambayo kishaitengeneza inafanya.
Ana delegate.
Sasa sisi bado hatujui namna ya kutengeneza mifumo. Bado hatujui namna ya kutengeneza mifumo. Kwa hiyo mifumo kwenye biashara, mifumo kwenye wokovu na huduma.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa mfano mimi niko hapa sasa hivi kanisani kwangu huduma inaendelea. Na nikifika mimi nitahubiri. Hata kama nikichelewa bado kuna watu watahubiri na watu watapata neno.
Exactly.
Sasa my point ninachotaka nizungumze hapa, tuangalie mfumo kwenye eneo gani? Kwenye eneo la wokovu.
Naam.
Sisi tumeshindwa kutengeneza mfumo kwenye eneo la wokovu. Ndio maana watu wengi maisha yao ya wokovu yamekuwa ni M system. M system manake leo anapanda, kesho ameanguka, kesho amepanda, kesho ameanguka, kwa sababu hawajatengeneza mfumo ambao utawatengenezea mazingira ya wokovu wao uendelee.
Kesho anashuka.
Kivipi? Hii ku raise up na kufall, kuinuka na kuanguka kwa Wakristo wengi na kwa vijana wengi kwenye maisha ya wokovu kumefanya pia wasipate maendeleo, wasifanikiwe, kwa sababu tusisahau, ili tufanikiwe ni lazima tuwe na mahusiano na Mungu. Na ili uwe na mahusiano na Mungu lazima pia wokovu uhusike, maisha yako ya wokovu. Sasa kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya mtu akawa na ile consistency, akawa na ule mwendelezo wa wokovu wake ni kusuka mfumo. Mfumo huu ni pale ambapo unatengeneza, unajizungushia watu ambao wameokoka, watu ambao ni waombaji, marafiki zako. Hawa watu unapojizungushia hawa watu marafiki wa aina yako waliookoka kama wewe, hii ndo tunaita mfumo. Manake huu mfumo kuna siku, wow, you are very right, watakupa backup.
Ukiwa dhaifu wao wanakuombea. Ukiwa una gumu limekuface ukiwashirikisha wao mnalibeba kwa pamoja.
Yes. Na ndio maana neno la Bwana linasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ile ya 4 mstari wa 9. Anasema kwamba kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 10, neno la Bwana linasema heri walio wawili kuliko aliye mmoja, maana wakiwa wawili mmoja akianguka atamwinua mwenzake, lakini ole wake yeye aliye peke yake, atakapoanguka hana wa kumuinua.
Aliye mwenyewe. Imeisha hiyo.
Yes, leo mimi nilijaribu kuokoka mara kadhaa. Nimeokoka mara kadhaa, nakata shauri afu narudi. Kwa sababu niliingiaga mpaka kwenye maisha, nilikuwa msanii wa Bongo Flava kipindi fulani. Yes, nimefanya sana muziki wa Bongo Flava wakati naishi Bahari Beach.
Lakini baadaye Mungu akaja akanipa neema nikaokoka.
Yesu bado anakutafuta.
Yes. Sasa nilivyokuja kuokoka kwa mara ya mwisho, niliokoka tayari niko na mahusiano. Kwa hiyo nilihakikisha aliyekuwa mchumba wangu kipindi hicho na yeye anaokoka. Kwa hiyo tumekuja kuoana, yeye ameokoka, mimi nimeokoka. Lakini pia nikatengeneza system ya vijana marafiki ambao pia ni wacha Mungu.
Naam.
Kwa hiyo ikawa inanitengenezea mazingira ambayo hata kama sisikii kuomba, wao wataenda kuomba, nitajisikia kwenda.
Kuna watu wanaomba.
Unajua nikwambie kitu, hata shetani pia ili watu awatendeshe dhambi anawatengenezea system. Na unatakiwa utoke kwenye hiyo system ili uweze kutoka kwenye aina ya dhambi fulani au ulevi fulani. Kwa mfano, tuchukulie ulevi wa vinywaji, vilevi, vipombe, madawa na vitu vingine. Lakini hata ulevi mwingine tu tuseme wa utazamaji wa mpira ni aina ya ulevi. Unajua addiction ni kitu chochote ambacho utakipenda kuzidia. Sasa kwenye kitu chochote waga kuna system yake. Kwa mfano, kupenda, tuchukulie kuangalia mpira. Mara nyingi watazamaji wa mpira, mtu aendi kwenye kutazama mpira akiwa peke yake. Mara nyingi wanakuaga na company.
Kuna group wewe. Ukiangalia mwenyewe mpira unogi.
Sasa yes, kuna siku unaweza ukawa unaumwa hujisikii kwenda kutazama mpira. Hawa watakuambia bana twenzetu bana. Umenielewa? Hujisikii kabisa.
Au ngoja tuje tuangalizie hapo kwako.
Yes, huna hela labda kwenda kupiga moja baridi moja moto ba. Au umeamua kabisa mimi siendi.
Kama wewe njoo njoo. Wewe njoo.
Bana njoo sisi hela tunayo.
We njoo.
Wewe shida ni nini? Njoo, wewe njoo.
Sasa Pastor, if you're speaking about people's addiction, what was your addiction?
Yes. My addiction.
Ilikuwa ni kitu gani?
Mimi addiction yangu ilikuwa ni nilikuwa mtu wa muziki, na niwe mwazi kwa sababu even my wife knows I was a womanizer.
Yeah. You're a womanizer.
Yeah, I used to be. Yes. Kwa hiyo nilipita kwenye hiyo changamoto na nikaja nikagundua kwamba ilikuwa pia ni company system ambayo nilikuwa nimejitengenezea ya vijana, kwa sababu hata kama nitasema mimi nitatulia, washikaji watakuja kunihadithia.
Okay.
Njoo mwanangu, kuna pisi tumeiona, kuna hiyo pisi mzee.
Au kuna piece watakutumia kwenye Instagram.
Kwa sababu mimi by then nilikuwa nakaa Bahari Beach. Mimi kwenda kubang beach ilikuwa hata kwa miguu, yani dakika
Okay.
Yaani hata kama si umeshafika.
5 niko ufukweni. Kwa hiyo naweza nikaamua leo nisiende kwenye mazingira ambayo yanaweza akanihatarishia utulivu wangu.
Kwa hiyo okay. Ulivyookoka ilikuwa bado ni shida.
Nilivyookoka nilivunja system ile na nikatengeneza system nyingine.
Lakini kabla ya kuvunja system, watu wanasemaga it's not really easy kuishi maisha matakatifu right pale ambapo unapompokea Yesu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, the easiest way, hata kama nasemaga hata kama ni mtu kuacha madawa ya kulevya, the easiest way is to break the system. Kivipi? Ngoja nizungumze na niende deep kwa sababu tunazungumzia mambo mengi pia kiimani na kwa ajili ya jamii. Nitoe mfano kwa nini watu wengi wanatoka kwenye madawa ya kulevya na wanarudi kwenye madawa licha kwamba walikuwa wametoka. Namba moja, family zinawachukua watu zinawapeleka rehab, sawa eh? Wanaenda wanasaidika. Wakirudi hawa watu wanakuwa hawaaminiki, yani wanamchukulia kama alivyoondoka.
Watu wanamchukulia kama alivyoondoka.
Kwa hiyo kwanza hawampi company.
Hapewi opportunity.
Yeye anaachiwa labda kama akiachwa nyumbani anaachiwa magazeti pale na TV, yani anashinda kwenye TV. Kwa hawampi muda, hawatoki naye, hawamtafuti kazi ya kufanya, hawamfanyi kuwa rafiki.
Waendelee kwenye mishemishe.
Yes. Kwa hiyo anakaa mwenyewe anatazama TV, wanampa kila kitu, lakini kumbuka mtu anahitaji watu pia. Kwa ule ukiwa unamfanya aondoke aende kwa masela tena, kama ni alikokuwa anakutana nao mwanzoni, ataenda na
Na wale ndio wana wanamshow love sasa.
yes, na trust me, akiwa anaenda ataenda na ataenda, atakuwa na waasa. Niamini mimi, ataambia bwana, hii sio poa, hii kitu hii acheni na nini, ataenda kama kuwaasa, lakini niamini mimi, baada ya muda ataanza taratibu, anaweza akaanza labda na sigara, akaja pombe, akaja nini, baadaye akaanza tena kujidunga.
Chopo mwanangu amenitesa sana.
Kwa nini? Kwa sababu nikwambie, shetani moja kati ya mfumo anaotumia, anatumia love ambao sisi Wakristo tulitakiwa kutumia. Umenielewa vizuri?
Na sisi hatuna sasa siku hizi.
Imagine sisi makanisani wenye dhambi, wakija mtu amekuja na kimini, amekuja na suruali imebana kanisani, we chase them out.
Very true.
Umeelewa? Wakati tulitakiwa kuwakumbatia na kuwafuta mavumbi.
Kwa sababu wamekuja hospitali, kanisani ni hospitali.
Yeye amekuja mara ya kwanza, na mimi mara nyingi nawaambia kwamba kanisani sio mahali pa watakatifu, trust me.
Yeah.
Kanisani ni mahali kama hospitali. Hospitali huwezi kukuta mtu mzima, labda wale matabibu na walioenda kutembelea wagonjwa.
Lakini wanaoenda pale ni watu wenye shida, wanatakiwa
The rest wote ni wana shida. Yes, huwezi ukakuta gari zima gereji.
Kwa hiyo ina maana kwamba in short kanisa ni sehemu ya wenye dhambi.
haiwezekani. Exact.
Yes, niseme hivi, kanisa, niweke wazi watu wasije wakakata kipande wakani hukumu nacho.
Okay.
Kanisa ni sehemu ambapo wanakutana wenye dhambi kuhudumiwa. Manake ninachomaanisha, wale wanaokuwepo madhabahuni, wanaokaa madhabahuni, wale watendakazi wa madhabahuni, wale ndo wanatakiwa kuwa smart, kwa sababu wale ni kama madaktari, matabibu.
Na kubadilishwa.
Wale wanatakiwa kuwa safi. Ila muumini hatakiwi kufukuzwa kanisani. Yaani mchungaji akija amevaa vibaya, mwimbaji akija amevaa vibaya, mzee wa kanisa akija amevaa vibaya, mhudumu akija amevaa vibaya, afukuzwe akabadilishe.
Kwa sababu huyo anafanya bad influence huyo.
Huyo anajua. Yes, na huyo anaangaliwa kwa sababu yuko kwenye spotlight. Lakini muumini asifukuzwe. Niliwahi kuona baadhi ya maeneo mtu kaenda kanisani kaiba kapigwa. Kanisa ambalo lilitakiwa kutangaza love. Sasa shetani ametumia weapon ambayo sisi tunayo. Kwanza imagine sasa hivi sisi tunahukumiana sana. We don't show love.
Yeah.
Love haipo tena. Sasa hivi ni vita tena sisi kwa sisi, lakini pia waumini wanapokuja we judge them, we chase them away badala ya kuwakumbatia. Kwa hiyo niseme ukweli ni kwamba hii ndio imefanya unakuta mtu kaokoka, ameamua kuingia kanisani, lakini kampani yake sio watu wa kanisa, kampani yake ni watu wa mtaani.
Sasa ikitokea pastor mtu amefika church akaua pale. As a pastor, what are you going to do? Amefika pale, amefanya jambo, kaua mtu mshirika, labda kwenye kuiba ile, kunyang'anya kitu, umeelewa, akatoa bisibisi, unajua akamchoma mtu, mtu akaenda. Na iko kwenye church compound. When you say nimeona mwizi anaiba kanisani anapigwa, what are we supposed to do in that situation? Tumchukue huyo mtu tumkumbatie and say, you know what, God loves you, we have forgiven you, au tutakupeleka polisi, au imagine it's your wife, it's anybody, we're not praying for that, but that's the kind of situation ambayo ipo. What are you going to do in reality?
Ninachoweza kusema, kuna kitu kinaitwa wisdom. Wisdom ni mnyambuliko au ni upana wa neno wise dominion. Wise dominion ni uwezo wa kuyatawala mazingira kwa kutumia akili.
Akili yani.
Tunapozungumza kwamba mtu kaja kaua, sisi as a church we are not allowed to raise a hand on somebody. Sisi kama kanisa haturuhusiwi kunyanyua mkono kumwadhibu au kumpiga mtu yoyote.
Even if it's your wife.
Yes, sisi jukumu letu kama kanisa ni zipo mamlaka ambazo zinahusika kwa ajili ya kumwajibisha huyu mtu, lakini sisi tunaweza tukapata nafasi pia ya kumshauri pale inapowezekana, lakini kwa tension kama hiyo ni lazima ichukuliwe hatua ambayo serikali, kwa sababu hata kama tutaamua kumsamehe sisi bado
Ni kuipa authority.
Serikali.
serikali itakuja kuingilia kati, kwa sababu
Kwa sababu mtu si mali ya mtu, mtu ni mali ya serikali.
Yes. Of course.
Yaani hata mtoto wako mwenyewe wa nyumbani sio mtoto wako, sio mali yako, ni mali ya serikali.
yes, kwa hiyo kwa eneo hilo yes, ni kweli kabisa, lakini sisi kama sisi we are not allowed to raise a hand on someone.
Kwa hiyo kanisa lako halitengi.
Mimi
Mimi kanisa langu ngoja nizungumze kitu kimoja. Kanisa langu kwanza, kwa waumini, mimi I deal kwa wale ambao wako wazee wa kanisa, watendaji kazi, mi ndo nadili nao na wale wamenyooka kweli, kwa
Watendaji.
watu ambao wameiva.
sababu kwanza you must be prayerful. Yani kama sio muombaji you are not allowed to be on my altar. Kwa waumini I handle them slowly
What do you mean by slowly?
slowly, na weka pia tunda la uvumilivu, kwa sababu najua ni watu ambao wanahitaji kupewa muda wa kubadilika taratibu, nikiwafundisha na kuwaombea mara kwa mara. Lakini trust me, praise and worship, nikigundua amefanya mambo ambayo ni worse, lazima nimwajibishe.
Naam.
Okay.
Umenielewa?
Nina
Yesu anawajibishaga watu hivyo. I know there are consequences to everything that we do.
Yes.
But in reality Yesu alikaa na wale wenye dhambi, si ndio? Na alimkuta yule mwanamke yule aliye ni kuzini, ni adultery, the difference, right?
Ni kuzini. Yes.
Ndio hiyo.
And akasema kama yoyote ambaye hana dhambi achukue jiwe na afanyaje? Ampondoe mama.
Ampige.
Na wale watu ambao walikuwa pale ni wanaitwa Pharisees, Mafarisayo, and which were pastors and watendaji wa kanisa.
Mafarisayo na Pharisees and Sadducees. Yes.
Ndio walikuwa wamezunguka pale na wataka kumharm yule mama.
Yes, yes. Yes.
Na Yesu akasema kama unajua wewe huna dhambi basi take a stone.
Wala hata kusema, akuongea nao, alikuwa anaandika zake tu chini yake.
Well, si aliandika, yes. Si ndo maana yake
Aliandika chini
Kila
ukisema maana
eh.
Mtu aliandika akaona, alichungulia, unaona dhambi yako pale.
yake. Ukiandika maana yake umeongea. Ni kwamba tu in form of writing.
Yes. Yes.
Walivyoona hivyo kila mtu akabaka na kuondoka, akarusha jiwe chini akaamsha.
Mm.
Wale walikuwa ni watendaji wa kanisa, lakini Mungu hakuadhibu wale, si ndio?
Yes. Yeah, very true. Yes.
Ni kwamba aliwaambia tu, just if you know you clean, you gonna do it, but if not, you gonna walk away.
Mm. Mm. Mm.
That means utatengeneza wewe mwenyewe ni ile self reflection, right?
Yes. Yes.
But wewe you here saying kama kuna mhudumu wa kanisani, mtenda kazi akifanya jambo ambalo sio sahihi, nitashughulika naye.
Mm.
But Yesu huyo huyo hakushughulika na wale Mafarisayo.
Okay.
Mafarisayo ambao walimsulubisha Yesu, but God did not do anything to those people. He let it happen.
Okay. Sasa ninaposema kushughulika, usichukue kwenye level fulani.
So yeah, kama kutenga.
Kushughulika yawezekana nikawa nikamuita kuzungumza naye, unajuaje?
Ah, okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa nikisema I will deal with him or her, it doesn't mean kwamba nitamwadhibu kama kumwadhibu, lakini ninachomaanisha ni kwamba nitahakikisha nafuatilia nyendo zake.
Sio lazima kutenga.
Kwa nini? Maandiko matakatifu yanasema sisi kama watumishi tunatakiwa kuwa barua ambayo inatakiwa kusomeka.
Exactly.
Umenielewa? Kwamba sisi tuwe mawakili wazuri kwa ajili ya Kristo. Manake sisi wale walioko nje, they need to learn from us. Kuna mahali Mtume Paulo aliwahi kumtenga Petro mwenyewe baada ya Petro kuanza kupambana na Paulo kwa habari ya nani, kwa habari ya swala la Paulo kwenda kushiriki, I mean Paulo kwenda kushiriki chakula na watu wa ni Petro nafikiri alienda kula na wasiotahiriwa, lakini baadaye Petro naye akaja akaanza kumgeuka Paulo. Kwa ile ilileta shida mahali, na kuna mahali Paulo yeye alisema ataenda kwa mataifa, yeye amwache Petro aendelee na watu wa Israeli. Kwa hiyo nini ninachosema, kutengana kwa uzuri sio mbaya. Na labda nizungumze kitu kimoja kwamba kuna chaos Mungu aga anaziruhusu katikati ya watakatifu. Kuna chaos zinatengenezwa ili kuwafanya watu wasambaratike na church, waendelee kufungua planti zingine kwa ajili ya kuwakusanya watu, kuwafanya watu waingie kanisani.
Amen.
So kwenye kila negative ambao, kwenye kila chaos ambao sisi tunaiona ni chaos, mbele ya Mungu huwaga kuna jambo jema pia.
Okay. Madep, you wanted to ask something before we
Yes.
Mimi siko huko kabisa.
close.
When I was growing up niliona wazee wa imani, wachungaji wa kina Moses Kulola, kina Askofu Senkoro, kina nani, au wazee wa zamani hao walihubiri utubuni maana saa ya hukumu imefika.
Inakuja.
Siku hizi watumishi waliopo wanatuambia ukitaka kufanikiwa upige mpunga uwe tajiri 1 2 3. Lakini ni mara chache kusikia watu wakisema
Tubuni.
tazama naja upesi kumlipa kila mtu kadri ya mali, kadri alivyofanya.
Yes.
Ni kwa nini yani hii message ime fade, yani imefifia?
Yes. Labda niseme kitu kimoja, kuna season. Iko hivi, watu pia wanatakiwa waelewe kwamba kuna nyakati za uinjilisti na kuna mahubiri ya wale wako ndani ya kanisa. Umenielewa vizuri? Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 30, nafikiri 33 kama sikosei. Yes. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Naam.
Amesema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na haki yake mtazidishiwa.
Tunapozungumza kutafuta ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu sio mpaka ufe uende mbinguni ndio ukutane na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unaanza kuenjoy ukiwa hapa.
Naam.
Kwa sababu neno la Bwana liko wazi, tunasema ufalme wako uje, itakalofanyika hapa duniani kama huko mbinguni. Manake tunapozungumza ufalme wa Mungu, watu wa zamani walikuwa wanaamini ufalme wa Mungu kuanza kuishi ni mpaka uokoke, usubiri ufe ndio uende. Lakini Yesu alituambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, manake ufalme wa Mungu uko hapa. Na kuna mahali Yesu alikuwa anazungumza na kijana mmoja, akamwambia alikuwa anatamani kurithi ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia, wengi, shida yenu nyinyi mnadhani ufalme wa Mungu utakuja, wengine mtahisi kwamba uko hivi au uko hivi, au mnahisi utakuwa na rangi fulani, lakini ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Manake ufalme wa Mungu hatu access baada ya kufa twende mbinguni. Tunaanza kuishi hapa kwanza. Sasa anaposema utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa, manake Kwa kundi ambalo limeshamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tayari wako kanisani, hawa watu ni si mbaya kuwahubiria kwa habari ya kufanikiwa, kwa sababu tayari wameshampata Yesu. Injili ya kuwahubiria watu ambao hawajampata Yesu mafanikio ni kosa, kwa sababu namba moja, Jesus has to be number one. Because Jesus is the epicenter kwenye hii imani yetu. Yesu ni namba moja. Sasa wale ambao wako ndani ya kanisa, unatakiwa sasa kuwapa maarifa namna ambavyo wanaweza kufanikiwa kupitia huyu Mungu. Yaani waliompokea Yesu na wameupata ufalme tayari, hawa sasa wana haki ya kuanza kuyapata hayo mengineyo, kuzidishiwa hayo mengineyo ambayo nayo yako ndani ya maarifa. Na ndio maana kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, kama sikosei, sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema kwa Gayo mpenzi, nimpendaye sana, anasema rafiki yangu nimpendaye sana, anasema naomba ufanikiwe
Kwenye mambo yote.
Kwenye mambo yote.
katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwavyo. Manake namba moja inatakiwa roho yako ifanikiwe. Umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo pewe maarifa ya kufanikiwa. Kitendo cha mtu kuja kuhubiriwa kwa habari ya kutubu, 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 maana yake huyu ni mtu ambaye alikuwa kwenye kanisa, ameingiaje kanisani? Kwa sababu kuna tofauti kati ya injili ya kulikusanya kundi la nje na lile. Labda nizungumze kitu kimoja. Unajua purpose ya Kristo ilikuwa sio sisi tukusanyike kama kanisa hivi. Ilitakiwa watu waendelee kuroam huku na huku kuhubiri injili. Na wale ambao walikuwa na roam huku na huku kuhubiri injili, hao ndio walitakiwa kuambia watu tubuni na kuiamini injili. Sasa mimi unaniambiaje tubuni na kuiamini injili while mpaka nimeingia church, manake I believe Jesus, nilishatubu, manake nime turn over kutoka kwenye ulimwengu wa dunia, nimeingia kanisani. Kwa watu wanatakiwa waelewe injili ya mafanikio si mbaya. Si mbaya, isipokuwa imehubiriwa wapi na imehubiriwa kwa nani.
Mbaya. So what goes first is mtu kumwelewa Mungu, kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kubatizwa, kumpokea Roho Mtakatifu, kuelewa system nzima ya Yesu na ya Yesu anavyofanya, si ndio?
Yes. Yes. Aha. Yes. Yes.
Kujua neno, kulisoma neno, kulishiba neno, kuishi maisha matakatifu.
Yes.
Alafu hayo mengine ni ziada.
Yaje.
Jamani, huyo ndo mchungaji Sitta, right?
Yes. Yes.
Umesema anapatikana ni Kivule.
Kivule, yes.
Kivule. Anapatikana Kivule na alikuwa ni mwimbaji wa Bongo Flava. Sasa kama yeye amenyakuliwa na Bwana, sasa hivi anavaa ile nani hapa, ile nani inaitwaje?
Yesu akamnyakua.
What do you call ile collar nini? Pastor collar, I don't know what you call it. He's a pastor right now.
Nicholas.
Ana waumini kanisani, ana wazee wa kanisa, ana praise and worship team. Wewe ni nani ndugu yangu usiokolewe kama yeye alivyookolewa? Ametupa neno zuri sana system, na naona ana madini mengi, ana vocabulary. Biblical vocabulary. There's a difference. You have to know there's a difference.
Huyu inabidi hatujafaidi vizuri, inabidi huko mbele siku zinavyoenda arudi.
Kabisa. Na leo hatujamtonga maswali vizuri. Ndio maana inabidi akirudi sasa, ina maana sisi tunataka tumuelewe.
Inabidi arudi tena.
Yeye leo ametuelewesha. Sisi sasa next time.
Sasa sisi tutamhoji vizuri.
Exactly.
Amen.
Thank you for coming, Pastor. We hope to see you probably next week or after the next week. Atakuja tena hapa ili tuweze kuwa na a proper interview na kuweza kujua mambo mengi. Karibu sana right now DJ Aflex, naomba niletee John Lissu. He's outside.
Asante sana.
Asante sana Pastor Majani.
Thank you, Pastor.
Asante sana.
Amen, amen. Mbarikiwe sana.
Aflex, oh my God.
Vigelegele kwa Yesu, haleluya.